Na tunataka tuwagawie hii shamba ni eka 5 na muko cluster tano, kila cluster itapata eka moja moja ambaye mutafanya mambo ya ukulima tofauti tofauti, si ndio? Na mjue ya kwamba ukiempower community, ukifanya nini? Ukiempower community, hautaona wakija kwa ofisi ama popote wakikuja kuombaomba, si ndio? Na the empowerment, the real empowerment ni hii ambayo sisi tunafanya, si ile ya kukuja kupeana shilingi 50 ama 100. Na tunaambia gavana wetu mpendwa ya kwamba sisi tumeanzisha, kuna ile mbolea ambayo inatoka ya county. Najua wewe unapenda mambo ya ukulima. Hawa wamama tunataka hata kama ikiwezekana through the Ministry of Agriculture, hawa wamama wa Matulo Ward mbolea yao watengewe tu yao, kwa sababu tayari tumeshawapa shamba na tunajua mali hiyo mbolea itaenda kufanya kazi. So mimi nilikuwa naomba mtusaidie, watu ya at the county level mtusaidie ili wamama wetu waweze kupata nini mazao mzuri, si ndio?
Mahali hapa niko na kikundi ya wajane ambao wako nambari 120 kama hivi. Hawa mama ni wajane, waume sao walikufa. Tuko makilasta 4 5. Hii kilasta tumekawanya ndani yake kwa sababu tunataka tuwe na nguvu, kila mmoja awe na nguvu, asiwe mjoyo. Ametupea shamba siku ya leo ekari 5. Ni kwa ajili ya wajane hawa. Najua ya kwamba hii eka 5 sisi wamama wajane tuko kilasta tano. Kila kilasta itapata eka moja moja. Amen. Alafu tunashukuru mheshimiwa wetu Steve Sonko Kaisa kukuwa na nguvu, kukuwa na mwelekeo ya kulinda hao wamama. Tangia tuanze na yeye ameendelea kutusaidia, ameendelea kutuinua. Sasa saa hii tumesimama kwa shamba ambaye ametupea.
Sisi ni wamama wajane, tuko na bidii, tuko na bidii. Na huyu mheshimiwa wetu Steve ako na bidii, amefanya kazi tena ameleta maendeleo yenye sisi sijaona.
Sasa wamama sisi tutalima hapa, tutapanda mahindi, tutapanda vita, yani vitu tofauti tofauti. Tutauza, alafu tufukuse njaa kwa nyumba zetu. Tuko na mayatima. Hiyo mayatima hawatasikia njaa. Tena watakosa kuenda shule. Tena watakosa malazi. Tena watakosa kuvaa.